Je, wapo wanawake hawa hapa tunaozungumza? Hilo sasa ndo swala. Hapo ndo pana swala kubwa. Na hao wanawake wari wapo, wao mabikra? Kuna wengine wanatengeza bikra feki. Wallahi nimeambiwa na nasikia hizi habari zipo, wanatengeneza wanakuwa wari, lakini sio original. Mume anasema alhamdulillah, nimempata mbichi mbichi, kumbe wanakucheka tu, mbichi wapi? Oh, mwanamke bikra, mwanamke mwari. Na haya yote sio maelekezo yangu mimi, ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema tazawwajul abkar, waoweni wanawake wari bikra, fa innahunna, hakika hao wanawake wari, a'dhabu afwahan wa antaqu arhama wa ardha bil yasir. Kataja sifa nne kwao, kataja mambo manne kwao. Basi a'dhabu afwahan, a'dhabu afwahan. Allah, katika vijana mwenye kusoma fasihi ya Kiswahili anitafsirie kwa lugha ambayo sitokosa adabu mbele ya wazee. Yani adhb ni kitu kitamu, adhb. Faha maana yake ni mdomo. Sasa Mtume aliposema adhabu afwaha, nani atanipa tafsiri ya Kiswahili kizuri ambacho wazee hapa hawatoniona mkosefu wa adabu? Mahaji, unajua Kiswahili? Naam, nipe Kiswahili kizuri. Lakini shurahul hadith, waliosherehesha hadithi za Mtume, neno hili adhabu afwahan wamelitafsiri maana mbili. Wanasema udhubatu riq, ni utamu wa denda lake. Wazee nisameheni. Na jambo la pili nasema qillatu badhaatiha, qillatu badhaatiha, yani sio mjuba wa maneno, uchache wa domo baya lenye kutamka maneno mabaya mabaya, maovu maovu, matusi matusi. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndio maana ya a'dhabu afwahan, wenye midomo mizuri mitamu, yani udhubatu riq wa qillatu badhaatiha. Mwanamke mwari anakuwa na adhbu riq na uchache wa unabe na vitu vingine vibaya vibaya vinavyotokana na mdomo. Wanawake wanaweza wakakujibu, usisahau mpaka unaingia kaburini majibu waliokujibu. Naam. Kisha anasemaje? Wa arda wa antaqu arhaman. Antaqu arhaman, yani unazaa sana, wanapata ile rahimu zao bado wanapokea, na ile waluda itakuja, watoto watakuja kwa wingi. Mwisho wa ardha bil yasir, na wanaridhika na kidogo kidogo chenyewe. Shurahu alhadithi ukasema yasir min almal wa min aljimaa, yani wanatosheka na kidogo, hela na tendo la ndoa japo kidogo. Na ni hadithi ambazo kidogo zinatia haya, lakini katika dini hakuna haya, kwa sababu vijana tunataka tusaidiane, au sio vijana? Au ampendi yani? Sasa anasema Bwana Mtume al-abkar minan nisa, ndo waweni, chagua hao kwa sababu ya hizi sababu hizi. Antaqu arhaman a'dhabu afwahan ardha bil yasir, wanaridhika na kidogo, kwa sababu mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshaolewa kwengine, na hii haina maana kwamba napiga kampeni wasiolewe wajane, waweni wajane. Hata Mtume alikuwa anaoa wajane, masahaba alikuwa anaoa wajane, lakini nani anakuja first?
Wewe kama kijana mdogo bado hujaoa bado, unaenda kutafuta mama ana miaka 55, unasema huyu ndo mke wangu, unamuoa. Hazai tena, ameshafika umri wa kukomaa, hakuna watoto kwa sababu umeghilibika na maumbile yake, kila akipita pale unasema wallahi sikubali mimi, lazima nimuoe yule. Unaapa na viapo vyote, alafu unamuoa, hupati mtoto hata mmoja, kwa sababu amemaliza kuzaa, kisha ameshaishi na watu maisha na